Zimeongezwa kwenye mradi huu wa TASAF. Ni kuonyesha namna gani Mheshimiwa Rais ana mapenzi na wananchi wake wa huku chini, kwamba hizi fedha zinakwenda kwingine kote, lakini na tuongezee nguvu mradi huu wa TASAF. Lakini jukumu la kujiendeleza limebaki la kwenu. Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imeshafanya kila kitu kuongezea nguvu mfuko wa TASAF, lakini haiwezi kuingia sasa nyumbani kwako na kuweza sasa kukusukuma wewe zaidi uendeleze maisha yako. Jukumu la kuendeleza maisha yako na kutambua ni nini unahitaji kukifanya ni la kwako. Ni matamanio yangu ningeona baada ya muda kutoka hapa kuna vikundi vya ujasiriamali vinavyotokana na kaya zinazopokea fedha ya TASAF. Vikundi hivyo vikaenda halmashauri vikapata mkopo wa asilimia ile 10, 4, 4, 2. Kwa sababu hapa akina mama mpo, kuna hela za wanawake pale asilimia 4. Mkawa mna shughuli ya uzalishaji mali, mkajisajili kama kikundi, mkapata zile fedha. Na kwa zile kaya ambazo bado mnasubiri utaratibu unafanyika, tunafahamu sio hapa tu, ni nchi nzima kuna utaratibu unafanyika. Muda si mrefu na nyinyi mtaona mnaingia kwenye mpango.
Nikiwa mjane, mama mjane, ninamshukuru sana Samia ambaye ni rais wetu. Nawashukuru wote kwa kututetea katika hii kazi hii ya kaya maskini. Mimi nimemsomesha mtoto wangu kupitia hii kaya maskini. Amefika chuo, amesoma chuo cha utalii na mwaka huu amemaliza. Namshukuru sana. Nimejenga nyumba lakini sijaimalizia kupitia hii hela. Naishukuru sana TASAF hii.
Kupitia mpango wa TASAF umeniwezesha kuwapeleka yatima ambao ninao nyumbani waweze kusoma kwa kuwapatia kalamu na madaftari. Kupitia mpango wa TASAF nimejiwezesha kulima shamba na kupata chakula mwaka mzima. Lakini kupitia mpango wa TASAF nimesogeza tofali kwa nyumba iliyobomoka, tofali 2800 zipo nyumbani.